Eh, huko mbona umeenda mbali yani?
Let's go! You already know what's my name, man. I'm Lil CK Papi wa moto kabisa. Hii hapa ni video reaction by the way. Katika kitu ambacho mimi nakumbuka chuoni nilivyokuwa nasoma enzi hizo, naumizwa, niko stressed out na coursework, you know? Kuwahi vipindi. Kitu ambacho nilikuwa napitia kigumu nachokumbuka ilikuwa ni kwenye suala la kuzingatia mlo. Ah, man. Yaani inakuwa ni nadra sana mwanafunzi wa chuo kuhakikisha anapata breakfast, chakula cha asubuhi, chai, lunch. Hiyo wengi wanapata kwa sababu tunajua sponsor especially kwenye mji kama Dar es Salaam ni mihogo. Yeah, hakuna anayepika. By the way, dinner inategemea pia. Sasa kuna watu na maisha bado, unaweza kuwa hauna maisha magumu lakini unataka kusave. Unajua ushaelewa kwamba ukishamaliza chuo mtaani ni pagumu, so unatakiwa usave pesa. At least ukimaliza chuo uende ukajiajiri. Unajua ajira ni ngumu. Lakini pia mwingine tu anataka anunue vitu expensive, kwa anabidi ya save. Shout out kwa huyu jamaa, sijui jina lake, lakini alibahatika kuongea na moja kati ya mabinti ambao ni wakereketwa, wanachuo, ambaye alimuuliza hichi kitu. Wanachuo.
Sasa mimi nataka kufahamu, ikitokea mtu sasa hivi akakwambia nakupa 500,000 ukae wiki moja bila kuoga, utakuwa tayari?
Hey man, come on bro. Come on. Come on bro. 500,000 nikae bila kuoga kwa kipindi gani?
Sasa mimi nataka kufahamu, ikitokea mtu sasa hivi akakwambia nakupa 500,000 ukae wiki moja bila kuoga, utakuwa tayari?
Bro, come on, wiki moja 500,000. Wakati kuna watu wanajitolea tu hawalipwi, lakini hata wiki mbili. Bro, come on. Nataka nisikie jibu la binti mrembo. Mi kwa binafsi yangu 500,000 is a lot bro. Kwa kipindi nasoma at least hata ukisema hata mwezi, mi I'm good. As long as kwenye 500,000 naweza nikatoa 100,000 ya manukato.
My lord, I wonder.
Eh, huko mbona umeenda mbali yani?
Let's go. Huko umeenda mbali bro. Let's go.
Sasa mimi nataka kufahamu, ikitokea mtu sasa hivi akakwambia nakupa 500,000 ukae wiki moja bila kuoga, utakuwa tayari?
Eh, huko mbona umeenda mbali
Kwanza
My lord, I wonder.
Una bro umeenda mbali.
yani? Hata 5,000 tu mimi naweza.
Oh, come on man, come on. Hapana bwana. Wewe unatuaibisha bwana wanachuo. Unawaibisha wanachuo wenzako. 5,000 man, hapana. Kwa sababu 5,000 na 5,000, 5,000 hata kwa miogo ni wiki moja na unapata lunch peke yake. Hii ni ndogo lakini
Umeenda mbali yani? Hata 5,000 tu mimi naweza.
come on bro. Hapana. Huyu mlimbwende inabidi wazazi wake pia waone hii binti inaonekana na maisha.
Sasa mimi nataka kufahamu, ikitokea mtu sasa hivi akakwambia nakupa 500,000 ukae wiki moja bila kuoga, utakuwa tayari?
Eh, huko mbona umeenda mbali yani?
Alafu hem guess kabila lake hapo. Maana kuna lafuzi fulani hivi. Guess kabila lake hapo chini. Nimempenda kwa sababu kawa honest kwamba unaenda mbali bro, 500,000, 500,000 like wewe una mambo mengine ya kufanya. Mimi buku 5.
Eh, huko mbona umeenda mbali yani? Hata 5,000 tu mimi naweza.
Kwa wiki sio mbaya. Niambie kwenye kipindi chako huko chuo ama bado kama upo chuo, kitu gani ambacho by the way unakipitia ambacho binafsi yako unaona ni bora tu nimalize chuo kwa kweli kwa haya ambayo yananisonga? Niambie kwenye comment section. Mimi ni Lil CK na kukumbusha kwamba Unyamwezi, ukitaka kuwaka kwa t-shirt kali, kwa pensi, kwa track, Mnyamwezi ni mmoja tu mjini, anaitwa Baddest Makodi, anapatikana NIT Mabibo. Ukifika kwenye chuo cha NIT kwa wanangu wana chuo mkono wa kushoto unamuona Baddest Makodi. Bei rahisi kabisa, ukimwambia CK kashanipa discount. Kwa chagua unachokitaka alafu shuka bei. Akibisha namba zake hizo hapo chini. Na mimi unanijulisha pia kwamba wa Baddest nimeenda pale afu bei zake mbona ananiayusha. Unaniambia kwa sababu mimi nishatoa discount kwa wanangu wote mnaonitazama hapa. Nyuma ya kamera yupo Zakusha De La Cruz.